Rais wa Marekani Donald Trump ameingia katika vitabu vya historia kama rais wa tatu wa nchi hiyo kupigiwa kura ya kuondolewa mamlakani na bunge la Congress. Hatima ya rais huyo sasa imesalia mikononi mwa bunge la Senate litakalofanya maamuzi iwapo anafaa kung'atuka mamlakani. Kelvin Andande na taarifa hiyo.
On adoption of Article 2.
Mchakato wa kumng'atua mamlakani rais wa Marekani Donald Trump ulianzishwa tarehe 24 mwezi Septemba mwaka huu na spika wa bunge la Congress Nancy Pelosi.
Question is on the adoption of Article.
They send these two things. They're not even a crime.
Trump alikuwa anakabiliwa na shutuma mbili za kutumia mamlaka vibaya na kuzuia bunge la Congress dhidi ya kufanya uchunguzi. Tarehe 18 Desemba, madai hayo mawili yakawasilishwa katika bunge hilo la Congress, na katika hatua iliyoonekana kama ya kuzima mchakato huo, wabunge wa kundi la Republicans wakaanzisha mdahalo wa kuahirisha kikao hicho.
Members will record their votes by electronic device.
Kura ikapigwa na bunge hilo likaamua kuendelea na shughuli ya kupiga kura ya kumwondoa Donald Trump mamlakani. Baada ya kujadili, wabunge wakaingia katika hatua ya kupiga kura. Jumla ya wabunge 230 wakapiga kuidhinisha kubanduliwa kwa Trump dhidi ya 197 waliopinga kwa tetesi za kutumia mamlaka vibaya.
On this vote, the yeas are 230, the nays are 197, present is 1. Article 1 is adopted.
Kura dhidi ya tetesi ya pili ya kumng'atua Trump zikapigwa na wabunge 229 dhidi ya 198 wakaidhinisha kuondolewa kwake.
On this vote, the yeas are 229, the nays are 198, present is 1. Article 2 is adopted.
Mdahalo wa kumwondoa Trump mamlakani uliochukua takriban saa 6 uliegemea pakubwa katika mirengo ya kisiasa, huku wanachama wa chama cha Republicans wakipinga mchakato huo ulioungwa mkono na wale wa kundi la Democrats. Trump sasa anasubiri uamuzi wa bunge la Seneti ambalo linatarajiwa kuwa na kikao Januari mwakani. Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Mitch McConnell amewaarifu wabunge wa Seneti kwamba atatoa tarehe wiki hii ya kikao cha kujadili na kuamua iwapo watamwondoa Trump mamlakani. Iwapo bunge la Seneti litamng'atua Trump, makamu wa rais Mike Pence atachukua mamlaka. Marais wa awali Andrew Johnson na Bill Clinton waliwahi kuondolewa katika mchakato sawa na huu wa bunge la Congress, lakini wakaponea baada ya bunge la Seneti kupiga kura.
The ayes have it. The ayes have it.
Kelvin Andande, Runinga ya.